Hiyo chama. Sasa mara nyingi unajua bunge na pale Nairobi kuna kudharauliana inakuanga hapo. Sasa yeye anatumia hiyo kiti mara mingi akituma message ama apigie waziri fulani amwambie kuna soko yangu imechelewa mahali fulani na fulani, anaongeza ujumbe anamwambia huyo ni treasurer wa chama tawala anakupigia. Sasa hata wewe ukiwa minister unanyooka na unaharakisha maneno yake. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tuzidi kumshikilia mkono. Kama tamu ya kwanza ameshakuwa treasurer kwa chama tawala, wakati mtampea tamu ya pili atakuwa nini? Atakuwa ati nini? Atapanda mpaka hata siku moja atakuwa party leader wa hiyo chama, atuongoze na akuwe kitu kubwa kule. Wacha niwaambie hapa Kisii siku ya leo, kuna jambo moja ambayo watu wanasema na wanaficha ficha kwa siri. Mimi namshukuru huyu Japhet Nyakundi kwa sababu yeye amejipanga ndani ya chama cha kitaifa. Ndio maana akizunguka Kenya mzima watu wanamjua, wanajua huyu ni treasurer wa UDA. Unajua Kenya kwa sasa kuna siasa ya ubroka na ukora imekuja. Siasa ya ile ya kuweka watu kwa gunia kama viazi, alafu unazunguka nayo unasema ati ndani ya hii kikapu niko na jamii fulani nataka niuze sijui shilingi ngapi. Tafadhali msiingie kwa mtego kama hiyo. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Simama vile mmesema, na nimeshukuru. Yaani vile mmesema mko UDA, hata roho yangu ile kitu nilikuwa nitoe nitaweka mara mbili ama mara tatu. Kwa vile roho yangu imefurahia, nimekumbe nyinyi ni watu mko kwa network tayari. Na mnajua vile Kenya inasonga. Hamdanganywi na siasa ndogo ndogo. Nyinyi mnajua vile Kenya inafaa kwenda. Na unajua saa ingine hata hii maneno ambayo inatembea, unajua sisi wanasiasa, na mimi ni mmoja wao, lakini mniruhusu niseme, sisi pia ni wakora saa ingine. Sio kila kitu tunasema tunaamini. Hata hawa viongozi wengine wanazungusha siasa ya ukabila na kusema nini ama nini, si ati wanaamini. Hawa wanasema wacha tu tuseme, watu wakitupigia kura, ule akianguka shauri yake, bora mimi nimepata kiti yangu. Na wengi wao wako kwa hiyo hesabu, si tunakaa nao bunge, ukiwauliza hata wewe ukiona hii inawezekana, wanasema mimi najali nini, bora mimi nipate yangu. Ya mwisho, sababu tuko na pressure ya time kidogo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka niseme jambo moja kwa niaba ya wakulima wa eneo hili. Hawa wananchi hapa Kitutu Chache North pamoja na wangu pale Kericho ni wakulima wa majani chai. Na mimi nimeshukuru kwa sababu rais vile ametoka nchi ya China amepata soko mzuri zaidi ya ile tuko naye. Na hiyo tunashukuru na tunamwambia rais asante sana. Lakini kuna jambo moja ambaye bado hatujatengenezewa. Karibu mwaka wa 2023, naibu wa rais, tulipatana kama wakulima wa eneo hili kutoka Kisii, kutoka Nyamira, Bomet, Kericho, na tukasema ile auction ambayo inafanyika kule Mombasa tunataka ianze kutumia mbinu za kisayansi kuangalia chai inatoka wapi na ni shilingi ngapi. Hii maneno ya ukora ambaye tunaambiwa ati kuna mtu wako na mapua special anajua kunusa chai na mapua yake kila siku inasema chai yetu bei yake iko chini, hiyo ukora sisi tunataka tukatae. Tunataka chai ipimwe kwa njia ya sayansi, ndio kama chai yetu ni mbaya ukweli ijulikane. Lakini kitu yenye mtu tu ameweka kwa kichwa yake ati chai kutoka Kericho, kutoka Kisii ni mbaya, hiyo maneno sisi tunakataa. Ama mnasemaje wananchi? Tunataka auction ambaye ni scientific, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hiyo ukora imeendelea kwa miaka mingi, na ingawaje hatusemi sana, si ati tunafurahia. We want a scientific auction. Chai inawekwa pale, njia ya sayansi inajulikana, ile ni mzuri, inapata bei mzuri, lakini sio ile ya kufanya ukora. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kuna jambo moja pia amefungua juzi. Wakati ameenda China, imesemekana kwamba nchi ya Kenya inanunua kutoka nchi ya China bidhaa za bilioni 600, lakini sisi tunawauzia bidhaa za bilioni 30 peke yake. Wakati rais wetu amefika pule, amezungumza na wao na kuwaambia tafadhali fungueni soko ya vyakula kwa sababu nchi yetu ya Kenya iko na wakulima hodari ambaye wanatoa chakula kingi. Na ninafurahi kwa sababu ni Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilisoma ile ripoti ilitoka pale, Wachina wamekubali kwamba watanunua chakula mingi sana kutoka sisi wakulima wa kutoka hapa Kenya. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi wananchi ambao ni wakulima, hii biashara ya kupakia avocado kwa lori na kwenda kuuza shilingi 5 kule Nairobi ikuwe ni mambo ya zamani. Serikali ya kaunti tupange vizuri, tuweke chakula yetu iwekwe ndege mpaka China, avocado moja inauzwa karibu 300, 400, tupate pesa hata sisi tukae kama watu wengine. Ama namna gani?
Kwa hayo mengi na machache nasema asanti. Wakati nitarudi Kericho nipeane salamu yenu, niwaambie muwasalimia, niwaambie mko ndani ya UDA na William Ruto, mtasimama na yeye atembee hapa Kisii. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha pia mimi nipeane mchango wangu wa shilingi 500,000, 500,000.
Asante sana ndugu yangu,
Pole, nimefanya makosa, nimempa tu microphone bila kumtambulisha vizuri. Huyu muungwana ndio katibu mkuu, Secretary General wa chama kinachotawala taifa hili, ile chama ambayo mmesema nyinyi mko ndani yake, chama cha UDA. Anaitwa Hassan Omar. Wapi makofi yake? Karibu Hassan.
asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Buyanyore, Buyanyore nende. Asante sana. Wajua mimi naitwa Omari, kwa hivyo nyumbani inaweza kuwa ni hapa hapa tu. Bishop na makamu wa rais, mimi nimekuja hapa kwa malengo mawili. La kwanza, kama wengine wote walivyoongelea, kusimama na ndugu yangu Japhet Nyakundi ambaye ndiye treasurer wetu ndani ya chama cha UDA. Kama wengi walivyosema, kwa muda mrefu mfupi sana Nyakundi ameonyesha ukakamavu wa uongozi. Nyinyi watu wa KCN, yani Kitutu Chache North, muko na bahati sana, mumewapatia kijana mdogo na katika taifa la Kenya, mkijipanga vizuri, kuko na Abraham Kithure Kindiki, kuko na ndugu yetu Japhet, huenda siku moja kwa mapenzi ya Mungu sisi pia tukasimama na yeye. La pili, mnajua rais wetu anaunganisha hili taifa, anatuunganisha kikabila, anatuunganisha kimaeneo, anatuunganisha kimatabaka, ili tuwe na taifa moja linaitwa Kenya. Lakini mimi pia nimekuja hapa nikijua kwamba sisi Waislamu na Wakristo sisi tunatoka katika msingi mmoja kutoka Nabii Abraham. Tunatoka kwa ile msingi wa Nabii Abraham. Kwa hivyo mimi yangu ni moja peke yake, Father Ignatius. Mimi ni Muislamu, na mimi kama Muislamu leo nimekuja na nimewaambia wenzangu tunaenda kujenga kanisa. Na sababu ni nini? Mimi ni Mkenya na nasikia watu wengi sana, shetani Abu Nuwasi ameelekeza vita vyake dhidi ya kanisa. Leo kumeingia kasumba kwamba watu fulani hawafai kuchangia kanisa, watu fulani wanachangia kanisa. Kanisa ni sanctuary kwa watu wote, humanity yote, ili tuweze kusimama pamoja. Na hii ndio itapatia watoto wetu fursa ya kujifundisha masala na maadili. Wajua sisi kidogo katika dini yetu huwa kidogo tuko tunakaza kamba, na nyinyi pia msiachilie kamba. Kanisa isiendelezwe na mtandao, watoto wenu wasifunzwe na mtandao. Ati kila siku mnaambiwa kuwa wewe mwanamume na mwanamume kuoana ni sawa, mwanamke na mwanamke kuoana ni sawa. Kanisa must stand firm, the church must reject, the church must stand with the people. Na hiyo mimi ndio imani yangu. La pili na la mwisho, mlisikia hiyo infrastructure imejengwa hapa. Jafo aliwaambia Japhet, hiyo infrastructure ililetwa na serikali ya UDA. Akawatajia ile ambayo iko ndani ya Kitutu Chache North. Lakini leo Rais William Ruto ametimiza ndoto ya vizazi vinapokuja. Umesikia sisi ndani ya Mombasa, nilisikia story za mambo ya Gateway Bridge, ati wale pale kivuko cha Likoni kutajengwa bridge. Miaka 40 mpaka sasa nimekuwa na mvi, hakuna bridge. Lakini katika miezi mitatu minne William Ruto atatangaza kandarasi ya kujenga hiyo bridge. Juzi tuliona kulitangazwa, tulibuni kitu inaitwa Special Economic Zone ili tuweze kuendeleza mbele masala yetu ya viwanda.